Kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muliro amesema hawajapokea taarifa yoyote kutoka kwa katibu mkuu wa Baraza la Maaskofu Tanzania Dr. Charles Kitima juu ya madai ya kutaka kuuliwa. Akijibu swali la mwandishi wa habari wa AyoTV, Kamanda Muliro alikuwa na haya ya kusema.
Sisi jukumu letu ni kuwalinda wananchi wote. Hilo ni jukumu la kisheria, kulinda wewe pamoja na fadha pamoja na watu wengine. Hilo ni jukumu letu la msingi. Kwa hiyo hatufanyi masuala ya kiusalama kwa kumbagua mtu. Wote wanayo haki ya kulindwa na ndilo jukumu ambalo tunaendelea kulifanya.
Na wale waliohusika kumpiga pengine kama jeshi la polisi imeshawabaini na
Taarifa mbalimbali zikishatolewa na maendeleo yake yamekwishatolewa. Kwa hiyo mfumo ule wa kushughulika na masuala ya kijinai unaendelea kufanyiwa kazi. Mtu akilalamika, sisi jukumu letu la msingi ni kuwafanya watu wawe salama, na kimsingi hatulindi mtu mmoja mmoja, watu wote, mafadha wote, mapadri wote tunalo jukumu la kuwalinda, mashehe wote tunalo jukumu la kuwalinda, wananchi wote kwa ujumla, bila kujali itikadi zao, bila kujali dini zao, bila kujali nafasi zao za kiuchumi au za kisiasa au za kijamii. Hili ni jukumu la kisheria. Hayo ni majukumu yetu. Hata wewe ukisema unasikia kwamba 1, 2, 3, 4, 5, sisi jukumu letu ni kufuatilia. Kwa hiyo tunawalinda watu wote. Hili ni jukumu la kisheria.